Mambo vipi? Leo tumekutana na Lukamba ambaye ni photographer wa Diamond. Mambo vipi Lukamba?
Safi, ni aje mzazi?
Fresh, mishe zinaenda.
Bomba mwanangu.
Tuambie kwanza experience yako mpaka sasa hivi ya kufanya kazi na Diamond.
Actually experience ni kubwa sana kwa sababu unafanya kazi na mtu mwenye matukio mengi. Unajua ukiwa mtu unafanya kazi na mtu mwenye matukio mengi, unapata uzoefu mwingi, unashuti sana.
Na kabla hujawa na Diamond, ushaikuwa labda kuwa na dream kwamba ya kuja kufanya kazi na Diamond au ilitokea tu bahati mbaya?
Kwa mimi nilikuwa naonaga kama haiwezekani. Mimi nilikuwa naonaga kama haiwezekani, lakini bi mkubwa mimi aliniambia, alikuwa na wish, ukija kufanya kazi na Diamond, unaona alikuwa na wish, lakini mimi nilikuwa naonaga ni ngumu sana paka kuja kukaa ukamfikia yeye, si unajua zile nilikuwa dream ilikuwa mimi kwangu nilikuwa naona ngumu, lakini ilikuwa hiyo.
Na kitu gani labda ambacho kilishakukatisha tamaa kabisa ukasema hii huwezi, ulipo ambapo ushakuwa umepata nafasi ya kuingia Wasafi lakini kuna vitu vikakutana navyo ukakatisha tamaa sana ukasema siwezi kuendelea kwa hapa?
Kipindi nilikuwa Wasafi au kabla ya kuingia Wasafi au
Kipindi yani huko unafukuzia michakato.
niliwahi kwenda ku apply THT pale, kuna Diamond alipostiga akasema kwamba alikuwa anahitaji maphotographer kufanya nayo kazi. Nikaendaga nikafanya pale, nikafeli interview. Kwa hiyo nikaona yani feli kitu chenyewe kidogo tu, yani ambacho sio yani vitu vidogo tu, yani off zile nini, nikafeli, nikaonaga bana hii mie siwezi tena kufanya vitu kama hivi. Lakini after 2 years nikaja nikafanikiwa tena.
Na wakati umefanikiwa umeanza kufanya naye kazi, hamna kitu ambacho kishakukatisha tamaa kwamba da mshikaji anazingua?
Mara nyingi sana sema inatokeaga tu, lakini unajaribu kuhandle, tunajua situation. Binadamu unajua siku zote hayuko perfect, unajua hamko perfect. Kwa kwenye ufanyaji wa kazi kuna muda mtakoruzana, mtafanya hivi, inatokea una hivi, lakini ukiwa ni mtu ambaye una target na una kufika mbali na ili ufanikiwe zaidi, vitu vingine unachukua, una take easy tu, unasonga mbele.
Na ni mtu gani ambaye alikuwa labda alikuwa msaada mkubwa kwako mpaka wewe kufanya kazi Wasafi?
Lava Lava.
Ndo alikupa michakato mpaka akaingia kufanya kazi na Mondi.
Lava Lava, kwa sababu mimi nilimfanyia Lava Lava video. Kwa hiyo ile video ikaonekana, akaulizwa kwamba nani alofanya video, akasema amefanya Lukamba. Kwa hiyo yeye ni mmoja mtu ambaye ana mchango sana kwangu. Kwa hiyo asingesema ala usinge leo usingekuwa unamuona Lukamba, wala usingekuja kumfanyia mtu interview anaitwa Lukamba.
Kwa hiyo ilikuwa ni haso zako. Wewe na Lava Lava mmejuana miaka mingapi kabla ya kukutana kwa WCB pale?
Nimekuwa naye yule. Nimekuwa naye kitaa, yani tunajuana, yani life like tunajuana, kila maharage, mimi ni kila maharage najua huyu leo kalala leo hajala. Yani ni watu fulani ambao tunakaa kitaa kimoja yani.
Lakini pia Lava Lava na wewe alisha wakati mko wadogo mlikuwaga hamna zile story kwamba labda mtakuja kufanya kazi pamoja au ilikuja kutokea tu?
Mimi nilikuwa producer wake, mimi nilikuwa producer. Unajua mimi nilikuwa na produce muziki yani kabisa, nilikuwa produce muziki. Akawa anakuja pale anaingiza ingiza beat, anaimba imba nini hivyo hivyo. So lakini haikuwa yani kila mtu alikuwa hajui kama mwenzake atakuja kuwa mkubwa, yani kila mtu alikuwa anajua mwenzake tu, tupambane tu, tupambane tuone, lakini haikufikia tu kwanza wewe utakuja kuwa mkubwa hivi.
Kwa before kwamba ya kuwa photographer, dream yako ilikuwaga ni kuwa producer.
Ilikuwa ni kwa kwanza ilikuwa ni kuwa producer, kwa mwanamuziki, ikaja kuwa mwana nani mwigizaji. Lakini hii mwanamuziki si kitu gani kuga feel sana, lakini nilikuwa na feel sana kwa mwigizaji. Yeah.
Kwa sasa ni photographer Diamond, labda una malengo gani ya kuendeleza hicho ambacho unaamini ambacho ulikuwa unakiamini toka zamani kwamba unataka kuwa mwigizaji, una mpango wote wa kukiendeleza kipaji chako?
Hey, mpango upo. Mimi ni mwigizaji in nature kabisa. Yani hiyo kitu haiwezi kupotea. Hiko ni kipaji ambacho mimi ninacho, na soon as possible nitaanza kutengeneza short film ambazo zitakuwa zinaruka kila baada ya mwezi, kila baada ya mwezi nikiwa napata nafasi na kuwa napiga napiga napiga. So inawezekana nisiigize mimi, lakini nikawa natoa chance kwa watu ambao wanafanya zile.
Poa, na labda ushauri kwa maphotographer ambao wanachipukia chipukia sana sasa hivi.
Tujitume, wajitume, wajitume, wasiwe mabisho sana. Unajua wasindikeze sana ubisho mpaka kwenye kazi, afu kwa ubisho na kazi ni vitu vitu tofauti. Fanya kazi yako, ukimaliza kufanya kazi yako alafu kuwa bisho. Au usijitume nini, usiwe jifunze, afu wao wanajifunza sana vitu vipya kila siku. Wasiwe watu fulani wa kulizika lizika haraka haraka, yani wajitume hivyo tu kama hivyo, afu angalia wenzao wanafanya kitu gani. Perfect. Yeah.
Poa bwana, asante kwa time yako.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.